Habari, kwa majina naitwa Dr. Bolonja Msangi, daktari hapa Royal Polyclinic. Leo ningependa tuongelee kuhusu vidonda vya tumbo, dalili zake, matibabu yake, vipimo vinavyofanywa ukigundulika na vidonda vya tumbo na vitu gani ufanye ili kujiepusha na kupata vidonda vya tumbo au kuepusha kuchokoza vidonda vyako vya tumbo. Karibuni kwenye somo tujifunze pamoja. Vidonda vya tumbo au gastric ulcers ni michubuko ambayo inatokeaga kwenye kuta za tumbo ambayo baadaye inakujaga inaleta dalili zifuatazo. Dalili ya kwanza ikiwa mgonjwa akiwa anapata maumivu ya tumbo kwenye sehemu wanaita Waswahili chembe ya moyo. Dalili ya pili ni mgonjwa akiwa anapata kiungulia mara kwa mara. Dalili ya tatu ni mgonjwa akiwa anacheua mara kwa mara, aidha anacheua gesi au anacheua chakula, hasasa ule muda baada ya kuwa ameshakula. Dalili ya tatu ni mgonjwa kutapika. Sasa hii kutapika, mgonjwa anaweza akawa anatapika damu, ambayo hii ni dalili ya hatari sana. Na mgonjwa wengine anaweza akawa anapata choo cheusi. Hiki choo cheusi ni kwamba kile choo kinakuwa kimechanganyika na damu ambayo ishaanza kusagwa tokea iko tumboni. Na hii pia huwa ni dalili ya hatari kwa sababu hizi dalili zote mbili zinakuwa zinasababisha mgonjwa kupungukiwa damu mwilini. Sasa mgonjwa wenye vidonda vya tumbo anaweza akawa na vidonda vya tumbo vimegawanyika kwa aina mbili. Kuna zile ambazo tunaita kitaalam gastric ulcers, ambazo hizi zina vidonda vinapatikana kwenye kuta za tumbo, na zile tunazoita duodenal au peptic ulcers. Hivi vidonda vinapatikana kwenye mwanzo wa utumbo mdogo. Sasa hizi gastric ulcers mara nyingi wanavyoumwa tumbo, wanaumwa tumbo pale watakapokula. Kwa hiyo unakuta mgonjwa analalamika yeye akila tumbo linamuuma. Wagonjwa hawa wengi unakuta hawapendi kula na baadaye inawapelekea wanakuwa wanapoteza uzito kwa sababu ya kutokula. Sababu kubwa ya kutokula ni kwa sababu ya yale maumivu ya tumbo anayopata akishakula. Na kingine, anaweza akawa mgonjwa anatapika tu mara baada ya kula kwa sababu ya yale maumivu, au mwenyewe anaweza akawa anajitapisha. Sasa hii ni gastric ulcers. Ila peptic ulcers, mgonjwa anakuwa anapata maumivu ya tumbo makali asipokula. Kwa hiyo mgonjwa akishakula maumivu haya ya tumbo anaona yanakuwa yanaondoka. Na wagonjwa hawa wengi unakuta anaweza akawa anasema kwamba akipitisha tu muda wa kula, amechelewa kunywa chai, amechelewa kula chakula cha mchana, anapata maumivu haya makali. Watu gani wapo katika hatari kubwa ya kupata vidonda vya tumbo? Wa kwanza ni mtu ambaye ametumia dawa za maumivu ambazo tunaziita kitaalam non-steroidal anti-inflammatory drugs, NSAIDs. Mfano wa hizi dawa kama ibuprofen, diclofenac, meloxicam. Dawa kama hizi na jamii ya hizi, mtu akiwa amezitumia kwa muda mrefu bila kuacha katikati, zinaweza zikaleta baadaye shida ya vidonda vya tumbo. Mtu mwingine ambaye anaweza akapata, yuko katika hatari kubwa ya kupata vidonda vya tumbo ni wale ambao wamekuwa infected au wamepata bakteria wale wa Helicobacter pylori ambao wanaweza kawapata kwa kula chakula ambacho kina hawa bakteria. Sasa hawa H pylori bakteria wanaenda wanajichimba kwenye kuta za tumbo na wanakuwa wanasababisha damage kwenye ule ukuta wa tumbo ambao baadaye pale waliposababisha ile damage ndo patakuwa panaendelea kuchimbwa na acid ambayo itakuwa inatengenezwa na tumbo lako. Mtu mwingine ni mtu ambaye yuko katika stress. Mtu kama kila siku yuko katika amount kubwa ya stress, hii inaweza ikamsababisha akapata vidonda vya tumbo, kwa sababu mtu akiwa kwenye stress, mfumo wa fahamu unaenda una stimulate acid kwenye tumbo inakuwa inatengenezwa kwa wingi, na hii inaweza ikaleta mchubuko kwenye kuta za tumbo, then ikaenda ikaleta kidonda, kidonda kikaja ikawa kidonda cha tumbo. Watu wengine ambao wako kwenye hatari ni wale watu ambao wanapendelea vyakula vyenye spices nyingi, viungo vingi, mfano pilipili, Mapilipili manga na vitu vya kama mfano wa hivyo. Watu wengine ambao wako kwenye hatari ni watu ambao wanavuta sigara, watu wanaokunywa pombe. Hao wote pia watakuwa kwenye hatari ya kuweza kupata vidonda vya tumbo. Matibabu ya vidonda vya tumbo yakoje? Matibabu ya vidonda vya tumbo huwa yana consist kutumia dawa zinaitwa PPIs, ambazo hizi dawa mfano wake ni kama omeprazole, pantoprazole, lansoprazole, esomeprazole. Hizi dawa zinaenda zinapunguza asidi ya kwenye tumbo, na mara nyingi hizi dawa zinatolewaga kwa miezi 3. Pamoja na hizi dawa kuna dawa nyingine zinapewa ambazo ni antacids, example magnesium carbonate au aluminium hydroxide. Hizi dawa zinatumika kuenda kuneutralize, kusaidia pia kuneutralize ile acid ambayo iko tumboni. Lakini kama mgonjwa atajulikana ana vidonda vya tumbo kwa sababu ya hawa H. Pylori, dawa ambazo atapewa, kuna combination ya dawa anapewa ambayo hiyo dawa ndani kutakuwa na antibiotic, mfano metronidazole pamoja na amoxicillin, na pia kutakuwa na antibiotic nyingine inaweza ikaongezwa kama clarithromycin. Hizi dawa anakuwa anazitumia kwa kipindi cha wiki 2, na hii regimen au hii combination inakuwa special ili kuwa clear out wale bakteria wa H. Pylori. Lakini kwa wagonjwa ambao wenye dalili za hatari kama nilivyosema pale juu, ambaye anatapika damu na kupata choo cheusi, hawa wagonjwa wanatakiwa waende hospitali wapate investigation stahiki kama hizo OGD na wapate matibabu ya emergency stahiki ya mwanzo ili kusaidia kuzuia ile damu iache kutoka ili mgonjwa asije akapata shida na complications za baadaye. Tunachowasihi sana wagonjwa, akiwa anaona ana dalili za vidonda vya tumbo aje hospitali ili afanye vipimo stahiki ikiwemo hiyo OGD na kupima H. Pylori ya stool, na pia aje apate matibabu stahiki.